Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha sana ndugu zangu nyote mlioko nje ya nchi na ndani ya nchi. Mnaendelea kufuatilia masomo haya ndani ya chaneli hii. Ni mimi dokta wenu Dr. Sebuse. Ikiwa una shida, una tatizo lolote, basi nipigie simu kwa namba zangu 0763310206 ama 0765840681, ama unaweza ukanicheki kwa namba ya Airtel 0684150612, ukanitafuta WhatsApp kwa namba yangu 0657929022. Na kuomba usubscribe, like na comment ili kuendelea kujifunza na kupata maarifa ndani ya channel hii. Leo nimewaletea dawa ya kupendwa, dawa ya mahaba, dawa ya kuongeza upendo, dawa ya kufanya upendwe na kila mmoja, watu wakupende, watu wakusikilize. Kuna watu wamekuwa kukosa amani kila siku, watu wanakosa amani, watu wanakosa furaha, watu wanakosa raha kwelikweli, wanateswa na mahaba. Watu wengine wamekuwa ni watu wa kukosa kazi, watu wa kuchukiwa tu na kila mmoja, watu ambao kwa kweli mambo yao yamekuwa hayaendi. Sasa Dr. Sebuse nimekuletea dawa hii mujarab sana kwa ajili ya kuongeza upendo, kuongeza mahaba, kufanya upendo upate kusikilizwa. Ikiwa ndoa yako ina shida, mumeo hajatulia, mumeo amekuwa ni kiruka njia wa kuruka huku na kule, basi nimekuletea dawa hii. Ni dawa mujarab sana kwa ajili ya mahaba, mahaba ya kumshika, mahaba ya kumkamata mume. Lakini pia dawa hii ni ya upendo. Dawa hii inaingia katika masuala ya mvuto wa kila namna. Unaweza ukaitumia katika masuala yako ya kibiashara, ukafanya upendo na watu, watu wakupende na upate wateja wengi katika biashara, jaze wateja mpaka ukinai. Lakini pia dawa hii unaweza ukaitumia katika mambo ya kazi. Kuna watu ambao wanapata riski, wanapata vipato vyao lakini havikai. Mtu anakuambia anafanya kazi napata pesa, lakini pesa haikai. Hakuna anachokifanya, hakuna maendeleo anayoyapata kutokana na kazi yake anayoifanya. Watu wamekuwa wakirudi nyuma. Kuna wengine wanapiga hatua, wanaenda mbele, lakini wengine wanarudi nyuma. Sasa kwa nini wenzako wanaenda mbele, wewe unarudi nyuma? Jiulize mara mbili mara tatu. Mwenyezi Mungu katuletea miti, katuumbia miti. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Rahman, wanajmu wa shajara yasjudan, miti ni viumbe ambavyo vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Kuna siri kubwa sana katika miti. Siri kubwa sana katika miti, na miti hii ndio ambayo tunaitumia sisi katika kuwatibu watu. Sasa dawa hii nimewaletea ndugu zangu, nimeichanganya. Dawa hii imechanganywa dawa nyingi sana, imechanganywa dawa nyingi sana na vizimba vyote, ambao dawa hii itakufanya wewe uweze kuitumia na kufanya upendo, uweze kuheshimika, uweze kukubalika, uweze kuthaminika. Ikiwa uthaminiki katika mapenzi, mpenzi wako akuthamini, uthaminiki, umekuwa wakulia kila siku, basi hebu tumia dawa hii, utaona maajabu makubwa sana. Matumizi ya dawa hii katika kufanya upendwe na usikilizwe. Ikiwa wewe unataka kumkamata na kumshika mumeo akupende na kusikilize, au mkeo akupende na kusikilize, basi utachukua dawa hii, utamwekea katika chakula. Weka katika chakula kwa manuizi ya kumshika na kumkamata mpenzi wako. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hata kama utakula naye ukiweka manuizi, basi atakuwa ni mtu mwenye kukusikiliza. Basi mwambie, we sema kwamba naweka dawa hii, dawa hii naiweka katika chakula, basi chakula hiki nilichokitengeneza ni kitamu. Namna atakavyokula chakula kile na utamu atakaopata kwenye chakula, basi na mimi anione mtamu kama anavyokula hiki chakula. Weka manuizi na mambo mengine utaongezea unayotaka wewe ya kumshika na kumkamata mumeo. Lakini pia dawa hii ukitumia katika kuoga, ukatumia kuoga, ukaoga dawa hii, basi utakuwa ni mtu mwenye kupendwa na watu, mwenye kusikilizwa na watu. Watu watakusikiliza, watu watakupenda, utakuwa na mvuto wa ajabu. Lakini pia ukitaka kupandisha nyota yako, basi utatumia dawa hii kuoga na kupaka katika mafuta yako, basi utakuwa ni mtu mwenye kupanda, nyota yako itakuwa imepanda na utaona mambo yako yanafunguka na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Ndugu zangu, nimewaletea dawa hii ya mvuto, dawa nzuri sana. Kwa wale ambao watakuwa wanahitaji dawa hii, basi watanitafuta kwa namba zangu za simu zinazoonekana hapo. Na kuomba usubscribe, ulike na comment ili kuendelea kujifunza na kupata maarifa katika channel hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi.